I say Nalimi, mambo yamezidi kuwa magumu, mambo yamezidi kuwa yanambana kinoma noma. I say familia yake imekuwa katika swala zima la sekeseke la hapa na pale. Kwa ukija kuangalia kwenye mchezo huu hapa wa karata umekuwa mgumu sana kwa upande wa Nalimi, na tunaona matukio ambayo yanaonekana imefikia stage sasa yeye kuchoshwa. Hii kachoshwa bana na mambo fulani ambayo yanaendelea katika nyumba yake bana, basi amejikuta amekuwa mkali zaidi na kwenda juu zaidi. Nazungumzia kupandisha sauti kama baba mwenye nyumba baada ya kuona mambo fulani hivi amekuwa magumu. Kiuhalisia Nalimi amekuwa na chokochoko za pale pale, akifanyiwa figisu huku na kule, kwa sababu kuna mpasuko wa familia, timu mbili tofauti, timu ya mama yake na timu ya baba yake. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unazidi kuwaka pande zake. Kwa hiyo ukija kuangalia turufu imekuwa ngumu sana kuipata katika swala zima la mapenzi kwa upande wake, huku kuiendesha familia. Kwa hiyo ukija kuangalia mchezo umekuwa mgumu kinoma noma huu wa kamari. I say ni hatari kinoma noma. I say tunakusogezea reaction, uchambuzi fulani hivi ili kuendelea kupata utamu ambayo hata kama umeona au hujaona, lakini unaweza ukawa unapata vitu fulani ambavyo vinaweza vikakusaidia, kwa sababu tunakuletea reaction review au tunaweza kusema uchambuzi bana. I say ni hatari kinoma noma. I say turufu inazidi kupamba. Fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media ili usipitwe na uchambuzi mbalimbali wa tamthilia mbalimbali, maisha ya wasanii na vitu fulani hivi nyuma ya kamera. Kama haujui vitu fulani hivi tunakusogezea. Gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe ili usipitwe. I say kinoma noma. Tunaendelea na episode ya siku ya leo. Tunaona episode zilizopita, tunaona matukio mazima ambayo yanaendelea, ni matukio ya hatari sana na kupelekea hata kama vile kuuana fulani, kwa sababu tunaona mzee Monji bana na Maua ugomvi umezidi kuwa mkubwa, wao wamefikia paka stage fulani hivi ya kuumizana. Kwa ukija kuangalia episode zilizopita tunaona mzee Monji bana paka kaumia katika paji lake la uso. Kwa hiyo yeye kama yeye amekuwa na majeraha makubwa baada ya kufanya ugomvi ya yeye na Maua. Akafanyaje sasa? Moja kwa moja bana akaenda kutoa taarifa polisi. Kwa ukija kuangalia mambo yakawa hivyo, moto unawaka. I say turufu inazidi kupamba, moto unawaka kinoma noma. Basi tukija kuangalia episode ya leo bana, tunaona mzee Monji una Maua, ugomvi unazidi kuendelea, mama na baba wa mtoto wa Nalimi. Kwa ukija kuangalia wao bado ugomvi unazidi kuendelea, kwani wao wa kila mtu akiwa katika nafasi yake akiamini yeye yupo katika haki. Kwa ukija kuangalia moto unawaka wakiwa katika sebule au tunaweza kusema chumba cha mazungumzo, wakiwa wanazungumza hapa mambo ya hapa na pale kiuhalisia, na tunaona mzee Monji bana anakuja juu sana na kuanza kumwambia Maua kitu ambacho kinachoendelea si kitu kizuri sana katika familia bana. Basi mzee Monji aliongea kinoma na kumwambia bana, hata kama utapaniki, lakini nakwambia ukweli, humu chanzo ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tunaoleta uvurugu katika hii nyumba. Basi mambo yakawa magumu sana, na tunaona Maua amekuwa mkali. Ukali gani? Kwa sababu yeye kama vile amkubali mzee Monji kuishi naye karibu, basi aliongea tamko moja na kusema kwamba mimi sikuhitaji, sio kusema sikupendi, bali sikuhitaji kuishi karibu na mimi au na mwanangu, kwa sababu yeye anahitaji kubaki peke yake. Kubaki peke yake na nani? Kubaki peke yake na mtoto wake pamoja na Sonia. Aisee, ni hatari kinoma noma, moto unazidi kuwaka na tunaona turufu inazidi kuwa ngumu, turufu inazidi kupamba. Kwa hiyo ukija kuangalia mikasa imezidi kuwa mikubwa sana baina yao familia hii hapa ya mzee Monji. Kwa ukija kuangalia moto unawaka, aisee, moto unawaka kweli kweli. Kwa ukija kuangalia tamthilia hii hapa inazidi kupamba, na tunaona bana kitu kingine ambacho ni hatari zaidi, tunaona mzee Monji naye na timu yake, tunaweza kusema na timu yake kwa sababu wao wamegawanyika. Wamegawanyikaje? Tunaona sasa mzee Monji bana akizungumza na Tina, wanapiga stori za hapa na pale, kulaumiana na kupeana maelekezo mbalimbali. Tunaona Tina anamfuata Mzee Monji na kuanza kuzungumza na kumwambia kwamba baba aliyemlea Nalimi si baba mzuri kabisa. Anamaanisha kuwa amekuwa na roho mbaya sana, asiyejali utu wa mwanamke, kwa sababu anaonekana vitu anavyovifanya Nalimi ni vitu ambavyo sio vizuri sana kwa upande wa Tina. Kwa hiyo Tina anasema na kusema kabisa kwamba alichokifanya Nalimi ni kwamba ni malezi fulani ambayo yametoka kwa baba ambaye amemlea nani? Nalimi. Basi ukija kuangalia naye Mzee Monji naye moja kwa moja Anazidi kutoa lawama kwa upande wa Maua kwa sababu anaonekana ndo sababu kubwa ambayo inaendelea pale na kusemaje, ni angalia hata mijeraha bana, jeraha limetokana na Maua. Kwa hizo huyu si mtu mzuri kabisa. Kwa hiyo yeye akazungumza maneno mengi na kuonesha hali fulani hivi ya sintofahamu. Tunamuona Tina amekuja juu sana na kuzungumza maneno magumu kwa upande wa familia ya Nalimi. Kwa ukija kuangalia moto unazidi kuwaka, moto unazidi kuwaka. Aisee, ni hatari kinoma noma. Tamthilia inazidi kupamba bana. Kwa sababu ukija kuangalia matukio yamezidi kuwa magumu sana baina ya wanafamilia ambao wanahusika kwenye familia ya Nalimi. Moto unazidi kuwaka, moto unazidi kupamba. Sasa ukija kuangalia swala jingine ambalo linaendelea ni swala zima la ugomvi wa Nalimi pamoja na Tina, kwa sababu ukija kuangalia Tina bado anadai haki kubwa sana ya kuwa na Nalimi, kwa sababu tunaona Sonia ndio chanzo kikubwa, kwa sababu ukija kuangalia mwanzo kabisa walikuwa ni watu wenye furaha, na tunakumbuka hata baada ya kupata majibu kwamba Nalimi hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba, wao walikuwa wanapeana moyo kwa sababu watu walikuwa wanapendana kinoma noma, lakini mama yake akawa kichochezi, kwa sababu mama yake tunaweza kusema ndiyo kichochezi kikubwa cha mgogoro katika familia ya Nalimi, kwa sababu mambo ambayo anayofanya ni mambo magumu kinoma noma. Aisee, ni hatari, ni hatari kinoma noma. Na tunamuona Nalimi sasa na yeye ameamua kumfuata mama yake na kumwambia mambo ambayo yanahusiana na ugomvi ambao unaendelea pale, na kusemaje kwamba amechoka, amechoka na nini? Ana vituko vizima ambavyo vinavyoendelea katika swala zima la pale nyumbani kwake, kwa sababu tunaona migogoro imekuwa mikubwa sana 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 sana. Ye. Nalimi bana naye amekuja juu sana na kuambia kwamba nyinyi ndio sababu, usipokuwa wewe, Tina, Sonia, wote mmekuwa katika swala zima la vurugu. Kwa hiyo mimi nimechoka, mimi nimechoshwa, ni mpaka kichwa changu kinavurugwa. Basi ilifikia stage paka akaamua kuapa kwa Mungu wake. Akaapa kwa Mungu wake, kwani aliona kabisa swala zima la mahusiano ambayo yanaendelea hapa ni vurugu tupu. Vurugu tupu kwa nini? I see ni mapambe mapambe, wapambe fulani hivi ambao wamegawanyisha familia. Mama yake na Nalimi amekuwa ni mtu ambaye si mzuri sana. Kwa hiyo ukija kuangalia Nalimi ana haso, ana haso, ye ame haso kweli kweli. Kwa ukija kuangalia moto unazidi kuwaka kwenye tamthilia hii hapa ya Turufu, na tunaona Nalimi amefikia stage ya kuumia zaidi, kwa sababu tunaweza kusema kuumia kwa sababu imesababishwa na wazazi wake. Moto umezidi kuwaka, moto umezidi kuwaka kinoma noma. Na tunaona bana kwa upande wa Celine na Steve bana, mambo yamezidi kuwa moto, mapenzi yamepamba kinoma noma. Na tunamuona Celine bana kama vile anaanza kulamba turufu hivi katika mchezo huu hapa, mchezo unazidi kuwa mtamu kwa upande wake, na tunaona Celine bana anamwambia Steve bana anahitaji mtoto aina gani kwa bana, kwamba mteletee mtoto. Maana Steve kama vile amini amini fulani hivi, kama anaokota dodo hivi chini ya mbuyu bana. Kwa ukija kuangalia kwa upande wake, aisee ni hatari, amekuwa na furaha kinoma noma. Huku Celine bana akimchombeza kwa maneno matamu na kumwambia bana, mimi nahitaji nikuletee mtoto, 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 mtoto. Aisee, sasa kama analetewa mtoto, akamuuliza bana, mtoto aina gani? Anamaanisha kwamba awe na jinsia gani. Kwa ukija kuangalia moto umezidi kuwaka kinoma noma. Ye turufu imekuwa tamu, na tunaona Celine bana kama vile kwenye mchezo huu hapa anaenda kuwini hivi kwa sababu mapenzi yameanza bana. Mapenzi sio mchezo, mapenzi ni matamu kinoma noma, hasa ukimpata ambaye anakupenda. Kwa hiyo Celine akiwa anaamini kabisa kwamba amepata tunda tunda ambalo ni sahihi kwake. Tunazungumzia mapenzi ambayo ni kitu ambacho cha muhimu sana kwa upande wake. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba anaona kama vile amepata. Amepata. Basi tunaendelea na moja kwa moja, tunaona Tina bana anakutana na Dr. Roy bana, wakiwa wanazungumza maneno hapa na pale, kwa sababu tunajua kabisa Tina kama vile amechoshwa fulani hivi na swala zima la mahusiano ambayo yapo ya yeye na Nalimi. Kwa ukija kuangalia wakawa wanazungumza maneno ambayo kidogo ya kujenga, kwa sababu ukija kuangalia Tina bana amefika stage anazungumza kabisa mbele ya dokta na kumwambiaje kwamba kama niliingia mapenzi mimi kwenye mapenzi mimi kama mimi, basi naweza nikatoka mimi kama mimi. Anamaanisha kuachana na Nalimi kwa sababu umeona vitu vinazidi kuwa magumu sana. Kwa hiyo Tina amechoka, amechoka kinoma noma. Masuala mazima ambayo yanaendelea katika familia, familia imezidi kuwa na kitu fulani hivi ambacho kinamuumiza, kwa sababu tunaona mgawanyiko mkubwa. Kwa hiyo yeye kama yeye Tina bana amefikia stage fulani ambayo inamuumiza sana, kwa sababu tunakumbuka toka mwanzo ni mtu ambaye alionyesha uvumilivu, kwa sababu tunakumbuka kabisa yeye alipata taarifa hata ile ambayo tunazungumzia Nalimi hawezi kuleta mtoto. Lakini sasa ukija Swala zima bana ni mapenzi ambayo yameingiliwa na wazazi. Wazazi ndio chanzo kikubwa cha vurugu ambayo inaendelea pale, kwa sababu tunaangalia Tina akubaliki na mama yake na Nalimi, hivyo imekuwa ni ngumu sana yeye kuendelea na maisha ya furaha kwa upande wa familia ya Nalimi kwa sababu wameweka madoa madoa, kwa sababu tunaona Sonia naye amekuwa katika swala zima la kugombania mapenzi kwa upande wa Nalimi. Hey, Nalimi bana amekuwa ni mtu ambaye anasekeseke, pia familia nzima ambayo inamzunguka. Kwa ukija kuangalia mapenzi yamezidi kuwa magumu sana kwa upande wa Nalimi pamoja na Tina, kwa sababu wao wameingiliwa na wazazi. Kwa hiyo ukija kuangalia bana, kwa siku ya leo tunaenda kwenye ujumbe moja kwa moja, ujumbe ambao unazungumzia swala zima la mahusiano, swala zima la mapenzi, kwa sababu tunaangalia migogoro katika familia si kitu chema sana. Kwa hiyo tunaombwa au tunashauriwa bana kuepuka migogoro isiyo kwa ya lazima, kwa sababu tunaona kabisa hapa ni migogoro ambayo sio ya lazima, kwa sababu imesababishwa na wazazi. Kwa hiyo wazazi kama wazazi, hata kama mnakuwa na sintofahamu, kutokuelewana, tujitahidi sana kuweka mazingira mazuri kwenye familia za watoto wetu, kwa sababu ukizungumzia migogoro ya sintofahamu ya mahusiano si mizuri, kwa sababu tunaona migogoro ambayo inaweza ikapelekea hata mauaji. Kwa hiyo kuangalia hapo Tina au Nalimi wamefikia stage ambayo unaweza kusababisha hata mtu akaenda kwa waganga au akafanya kitu ambacho sio kizuri, akamwekea mtu sumu. Kwa ukija kuangalia ni kitu ambacho sio kizuri sana kwenye migogoro ya kifamilia. Kwa hiyo wazazi wachukue attention kubwa sana wanapoona swala zima la mapenzi limeingiliwa na wazazi, basi wazazi wajitenge pembeni, waache wenza wao au watoto wao waweke katika usawa wa mapenzi ambayo walianzisha wenyewe wakiwa kwenye miti au kwenye swimming pool huko au kwenye mapagala. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo ndo kama hivyo. Kwa hiyo kitu kikubwa hapo ni kulinda mapenzi ya mtu, usiingilie mapenzi ya mtu mwingine, tafadhali tafadhali. Huo ndo ujumbe wetu wa leo. Fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media. Nadhani umeburudika, nadhani umepata vitu fulani vya mazi kinoma noma. Fanya kugusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, ila usisahau ku turn on notification. Tunazungumzia gusa kikengele hapo kilichoandikwa kama kakengele fulani hivi. Nadhani kila mtu anajua kengele. Turn on notification, gonga kikengele ili usipitwe na video zetu, masimulizi fulani hivi matamu kuhusiana na tamthilia mbalimbali, Turufu, Ahadi na zingine nyingi, Ertugrul na Kulfi na vitu vingi vya kutosha tu. Fanya kusubscribe katika channel yetu. Karibuni sana M6 Media, asante sana na watakia siku njema. Karibuni sana M6 Media, asante.